Kwamba nchi yetu chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli inapiga hatua kubwa sana katika kujenga misuli ya kiuchumi kwa manufaa ya kizazi hiki na vizazi vya baadaye. Wengi wasioweza kung'amua mambo kirahisi wanaweza wakakosoa mambo kirahisi kwamba ndege, mfano kama ndege hizi zina faida gani kwa mtu mwenye kipato cha chini na asiyeweza kupanda usafiri wa ndege. Ni lazima nanyi waandishi wa habari msaidie kusambaza fafanuzi mbalimbali tunazozitoa juu ya manufaa ya ndege hizi kwa wananchi wa kipato cha chini. Sasa faida kubwa ni kwamba fedha zinazotokana na biashara ya sasa au watu wa chini inatumia katika kuimarisha maeneo mengine yanayogusa wananchi wa kipato cha chini moja kwa moja, ikiwemo afya, elimu, miundombinu, barabara, ulinzi na usalama na kadhalika. Jana tumepokea ndege, wote mmeshuhudia. Lakini matokeo ya ile ndege sasa, kwanza tunampongeza Rais kwa kuthubutu. Ile ni ndege ya tano katika miaka mitatu. Kumbukeni toka uhuru tumepata historia ya yule mzee Mapunda, hali halisi alivyoleta ndege na ikasababisha kuleta ATCL. Lakini leo hii tuna ndege ya tano ndani ya miaka mitatu. Faida yake ni nini kwa mwananchi wa kawaida? Ya kwanza, kuna mradi ujenzi wa reli, mfano je, ujenzi wa reli standard gauge. Reli ile tumeona rais akifanya uzinduzi wa ujenzi huu wa reli ya kisasa ambayo itatumia umeme kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambapo ikikamilika inatarajiwa kuwa na spidi ya kilomita 160 kwa saa. Lakini pia kwa ujenzi huu tutapata urahisi wa usafiri wa abiria na mizigo. Pia tunatarajia kukuza biashara kati ya Tanzania na nchi jirani kama vile Rwanda, DRC, Burundi, kuwa na baadaye kwenda hadi nchi zote zilizoko mpakani mwa Tanzania. Jambo kubwa zaidi, mradi huu utatoa ajira kwa vijana. Tumeangalia ile kodi ya ndege, tunakuja kuvuta katika reflection ya kodi ya ndege katika miradi inayoundwa na inayomgusa kijana na inaleta faida kwa Watanzania. Ujenzi wa flyover, kwa mfano Mfugale tumeizungumzia, tuna interchange Ubungo itakayojengwa. Ujenzi wa barabara ya juu Tanzania katika makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela ambao umekamilika kwa sehemu kubwa, umepunguza adha ya foleni kwa wakazi wa Dar es Salaam. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 96.5. Daraja hili limeboresha mifumo ya miundombinu ya usafiri na kupunguza msongamano wa magari katika makutano ya barabara hizi. Mmeyashuhudia hayo. Haya yanafanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Huu ni uzalendo wa hali ya juu wa Tanzania. Tunapaswa kumuunga mkono, tunapaswa kumsaidia, tunapaswa kuwa naye pamoja. Kuna ujenzi wa daraja la Selander, mmeshuhudia wiki iliyopita. Daraja hili litakuwa na njia nne za magari, sehemu ya watembea kwa miguu, litadumu kwa zaidi ya miaka 100. Kwa maelezo ya kitaalamu, daraja hili lina uwezo wa kubeba tani 180 kwa wakati mmoja. Pamoja na barabara ya kuunganisha, litakuwa na urefu wa kilomita 6.23. Gharama za ujenzi wa daraja hili dola za Kimarekani milioni 112.8, ambapo chini ya Korea itatoa dola 91.3 na Tanzania itatoa dola milioni 21,822. Hii si kazi ndogo, ni kuonyesha nchi inasimama yenyewe, nchi inakwenda katika uchumi wa kujitegemea, na ukitaka uwe huru, jitegemee kiuchumi. Tukumbuke.